Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Nzima yote anazia, analia tu ameziba. Yani ilikuwa ni uoga kusema kweli. Kila mtu alikuwa na hofu. Kwa hiyo hata kusema kutoroka pale huwezi. Alafu ni waaskari walikuwa wengi wengi.
Kambini hiyo.
Ni kambi ambao walikuwa wameweka kambi kwenye msitu, msitu mkubwa kambi. Sasa walichofanya nini? Kuna wakati walikuwa wanatuchukua, tunaenda na baadhi ya askari, tunaenda kukata kuni, tunaleta pale, kwa sababu walikuwa wanapika.
Mm.
Kwa swala la kupika lilikuwa ni swala kweli, watu walikuwa wanapika na wanakula. Chakula kilikuwa kinaliwa kweli hapo kambini, umeona.
Hapo kambini.
Na silaha zilikuwa ni nyingi sana, silaha nyingi sana. Kuna wakati mwingine unabebeshwa mbunduki wewe hata hujui hata jinsi gani ya kuutumia, lakini tulikuwa tunakwenda kwenye mawindo kule, wanawinda, tunarudi na wanyama tumewabeba. Kwa hiyo tulifanya fanya nao kazi kwa muda kama wa wiki, umeona. Wiki ya pili tukawa tunatoka nao sasa, tunaenda kuvamia kwenye maduka, umeona.
Kwa hiyo umefundishwa wizi sasa.
Yani nakwambia Mungu atunusuru kwa majanga tuliokuwa tumepitia ndugu yangu.
Eh?
Kwa hiyo tukawa tunatolewa pale, tunapelekwa nini sisi, tunaenda kuvamia hata miji yenyewe hatuijui, tunaingia na wale askari wanapita kwenye njia zao na vigari gari vyao vile vinini vile vimahindra sijui videgani vigari gari vingine vidogo ambavyo vinapita kule kwenye makorogation mpaka tunatoka kwenye line hapo, afu tunaingia kwenye kimji hapo. Tukifika wao wanavamia, wanashuka na misilaha, wakishuka wakienda hivyo, sisi tunapitishwa kati, tunaingia kwenye maduka yale. Kwa hiyo tulikuwa tunachukua mafuta nini, vigunia vya nini vya mchele mchele hivi sijui vya unga, tunachukua tunatia kwenye magari yale, tunakwenda, wanapanda wanadandia huku na sisi tunapanda, tunarudi tena kule porini. Kifika katikati mbele tunafungwa tena vitambaa, tunarudishwa tena kule mbele. Ili hakuna kujua mnapoenda wala mlipotokea.
Hamna kujua mnapoenda. Mm.
Nyinyi mtaangalia tu mmevamia hiyo sehemu, mkitoka mnabeba mizigo mnaingia tena mnarudishwa huko mlikotoka. Kwa hiyo hali ilikuwa ni mbaya kusema ule kweli. Basi ikabidi tutolewe, ikabidi baada ya wiki kama ya pili ya misukosuko yote hiyo tuliyokuwa tumepitia. Sasa pale yule bwana alikuja nani, Alfonso akaja akatukuta tena pale, akamwambia hawa bado wapo.
Mm.
Akamwambia yule kamanda wao yule mmoja, akaambia wapo, akamwambia sawa, shaka hawa na safari zao, waondoeni, fanyeni kama vile kwa Kiswahili. Yule kamanda naye wakamaliza wakaongeongea kikwao huko kimashangani au kinini wanajua, ikabidi sisi tuondolewe pale. Lakini tulichoondolewa tulivalishwa nguo, kwa sababu tulikuwa tumevalishwa nguo za kijeshi za kwao wale waasi.
Jeshi. Mm.
Tukavalishwa siku hiyo nguo za waasi zile, tukapelekwa na kimaindra kimoja katutoa kikatupeleka mpaka sehemu moja juu kabisa, ilikuwa inaitwa sikumbuki sawa sawa kwa sababu ni muda mrefu.
Tuendelee eh?
Tukaachwa
Na mizigo yenu mnayo?
na mizigo tunayo, kila kitu, hawajachukua hata kitu kimoja. Tukashushwa katikati ya shamba moja kubwa, umeona pori, yani pori kubwa, lakini kuna sehemu ilikuwa kama imelimwa shamba, alafu inaonekana kama ilikuwa kuna mtu aliyekuwa
Mm. Palilia.
anapalilia juu ya kwamba sehemu nyingi ilikuwa hakuna sehemu ya mashamba hata hapo. Tukaona hapa mji unaweza ukawepo karibu. Kwa hiyo tulipotoka pale, umeona, tukaingia kwenye lile shamba, tukawa tunapita tunakwenda mbele, tunakwenda nakuta mahindi nini, tukawa tunachukua hata wale mahindi machanga machanga yale mengine tunakula hivyo hivyo, umeona, ni mradi tu upate zile nini testi kadhaa ya chakula.
Mm. Kesa chakula nini? Yaani sio na njaa.
Tukatoka tukapita. Kabla hatujatoka mbele, tunakutana na mzee mmoja. Huyo mzee Ni Mtanzania alivyokuwa kwa madai yake, lakini aliishi kule miaka mingi, ana familia, ana nyumba, ana watoto, ana kila kitu, lakini ni mbali kutoka kwenye ile shamba mpaka kufika kwake.
Mm.
Umeona eh?
Mm.
Kwa hiyo pale Beira hapo tunaitafuta nini Nampula.
Mm. Mm.
Umeona umbali wake ulikuwa distance kidogo kufika kabla kijiji hicho kutoka kwenda Nampula.
Mm.
Ni kijiji kimoja sio kikubwa kidogo.
Mm.
Yule mzee akasema alivyotuona kwanza alipiga kelele sana. Akawa anaongea Kiportugizi kwamba sisi tumsamee Kimashangani, tumsamee, sisi hatuelewi. Kwa hiyo sisi tukawa tunamuelewesha, tunaongea Kiswahili. Alipogundua basi akabadilika, akawa anaongea na sisi Kiswahili. Akatuuliza, nyie ni nani? Tukaambia sisi hapa ni tunasafiri, sisi ni mabaharia tu, tunakwenda zetu South Africa. Akasema nakwenda South Africa, mmevaa nguo hizi hizi nguo za waasi, wanatafutwa yani hata da. Akasema hapana, vueni nguo, zitoeni hapo hapo, nyinyi Watanzania. Tukasema Watanzania, na alivyojua kweli Watanzania akasema vueni, ziacheni hapa. Basi kutoka pale kwenye shamba lake nguo zote tuliziacha pale pale. Tulitembea uchi kama vile tunakwenda wachawi yani.
Uchu wa binadamu.
Uchi wa binadamu, nguo zote tumeacha pale tena.
Mm.
Wote sisi watu sita, na mzee mwenyewe ndo alikuwa na nguo zake yeye si wa pale pale tena. Kwa hiyo sisi tulivyoziacha pale, akasema twendeni mpaka kwangu, tutakachokipata huko basi kitawasaidieni hata nyinyi wenyewe kuvaa.
Kwa pori kwa pori mnajificha tu hivi tu.
Sasa hakuna huko polini, polini yenyewe hata ujifiche, kwa sababu watu wenyewe hatuwaoni, hatuwaoni.
Eh. Hamna watu.
Kwa hiyo utajificha, utakwenda mazoea yale ya kutembea uchi, utakuwa huwezi, uelewi, unajificha ficha, unakwenda unajizibaziba, mwisho wake unazoea, unaona isiwe tabu bwana, twende, hawa wenzangu wote tuko nao, twendeni. Tukaanza kwenda tena mpaka mzee katufikisha kwenye nini, karibu tunakakuona kakijiji kadogo kako katikati hapo, umeona.
Mm.
Mzee akatuambia kaeni hapa, tukakaa kwenye kile kichaka, akaenda yeye kwake, kwenda kwake akarudi, kurudi alikuwa hana nguo nyingi, kwa hiyo alituletea mwenye kuvaa sketi utavaa, mwenye kuvaa shuka utavaa.
Mm. Mm. Va.
Haki ya Mungu, sio kucheka.
Sasa ulivaa hivi, ulivaa shuka ulivaa.
Mimi nilichukua shuka nikaifunga rubega hapa nyuma, unajua ile kuifunga hivi na huku
Ah bwana. Rubega ile kama mtoto kajando ile.
nikaifunga kama unatoka jando ile pale, nikaifunga.
Eh.
Wapo waliovaa sketi.
Eh.
Haki ya Mungu, maisha haya. Kweli, lakini ndio ilibidi tukatoka huko kweli, tukapita mpaka tukaingia sasa pale kwenye kile kijiji kile.
Mm.
Tuna njaa. Tunafika pale kwenye kijiji watu wanatuona kama hawa kweli hawa,
Wakati wachizi
kila mtu anatafsiri anavyojua, mwenye kutujua machizi hawa hapa watu wa msituni au hapa watu wa aina gani, maana kila sehemu watu walikuwa wanatushangaa, ingawaje wao pia hali yao sio kivile, lakini sisi tulikuwa ndo tumezidi.
anavyojua yeye. Eh.
Maanake mtu nakuta sometimes anabukta tu mwingine, alafu tumbo wazi, alafu juu kavaa kitambaa tu huku juu.
Eh.
Sasa wewe niambie, huyo mtu utamdefine vipi? Mwingine anashuka, mwingine ana sketi, mwingine ana nini, alafu wanaume wote vivulana.
Mdogo wako kafanya nini sasa mdogo wako?
Mdogo wangu alikuwa amevaa bukta yeye.
Yeye mdogo alikuwa.
Yeye alikuwa amevaa bukta, anaonekana mdogo, lakini juu alikuwa ana kisingland fulani. Tulitoka na singland, yeye alikuwa na singland moja nyeupe, mimi nilikuwa na singlet moja ilikuwa hapa ina picha ya Petiti, yule mchezaji mpira wa nini wa Manchester kwa kipindi kile.
Mm. Mm.
Hiyo pia ilikuja kuniletea majanga nilipofika Nampula.
Kwa nini?
Ile fulana walimind askari bwana.
Eh. Nampula
Ikasababisha wenzangu tukakamatwa vile vile, tukatiwa ndani pale Nampula. Lakini baada ya wale kujua wanachokitaka, niliwavulia ile nini, nikapewa koti moja la ajabu. Yaani kila tulipokuwa tunaenda tulikuwa tunabadilika mwelekeo.
wa nguo. Ehe, sasa baada ya kufika pale kijijini sasa kwa babu pale.
Tulipofika kwa babu basi kabidi tuwekwe. Tukawekwa babu, kusema kweli alitusaidia. Na pale ndo tulipoanza kuuza brinku kwa mara ya kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Pale tukauza brinku, tukapata mitikashi.
Mm.
Lakini sio zote, tuliuza baadhi, tukapata mitikashi pale Nampula. Pale nini? Pale kwa yule babu kijijini.
Kwa hiyo tukaweza kupata hela ambayo ikatusaidia kutoka pale, kwa sababu kulikuwa kuna mabasi tena kututoa pale mpaka Nampula. Kwa hiyo pale tukatoka moja kwa moja mpaka wapi? Nampula.
Nampula.
Unaona? Tukafika Nampula. Nampula maana kilikuwa kuna njia panda moja inaenda Kilimani, nyingine ilikuwa inaenda Nampula. Sisi tukasema ngoja twende Nampula. Kwa hiyo tulifika pale Nampula, tukafika kwenye mazingira ambayo yalikuwa sio mabaya, kwa sababu tulikuwa tuna hela, tuna kila kitu, umeona eh? Kwa hiyo pale tuliweza kula, tukakaa, tukawa tuna tembea tembea pale, umeona
Mashuka yenu mmeshaacha kule kwa babu.
na baadhi ya vinguo tena tukawa tumeshanunua nunua visuruali suruali vya mieyusho mieyusho tu, ili mradi kubadilika badilika, tusiwe katika hali kama ile tuliyotoka nayo kule. Lakini pia nayo ilikuwa ni filthy, sio vile kivile yani, umeona, lakini tulikuwa tunaonekana kidogo binadamu. Kwa hiyo tukaona aya, hapo Nampula ndo tukajitengeneza tengeneza kidogo, tukaona kuna uafadhali kidogo, nikipata maji kidogo.
Nikupe maji bibi? Haya jamani, story ndo kama hivyo za ndugu yetu bwana nani vile niambia?
Bwana Mustafa Juma mzee.
Mustafa. Mustafa, story bwana, ni mambo ni moto ambavyo aisee, kweli maisha ni kutafuta bwana, sio kutafutana. Simuona mzee alivyotoka anabadilika, yani kila anapokwenda season, anapofika season hii lazima abadilike kimavazi mpaka hata kutembeaji. Hatari ya kuwa hiyo ilikuwa ngumu sana eh?
Hali ilikuwa ngumu sana sana. Sasa kutoka pale Nampula ikawa hali ni ngumu, umeona hali ni ngumu kiafya, kwa sababu tulikuwa tushaanza kudhoofika. Kama mdogo wangu alikuwa hali yake tena ikawa kama amepata homa, umeona, na kwa sababu alikuwa na yellow fever tokea huku Bongo, kwa hiyo nilikuwa nalijua hilo.
Kiafya.
Sasa ikawa natafuta dawa angalau za kuweza kumsaidia pale, hali yake ikawa mbaya, anatetemeka. Nikasema hapana, hapa itabidi tukae hapa Nampula, hatuna haja ya kukimbilia mbele wakati hali hii sio.
Na mkiwa na wale watu sita pamoja,
Tukiwa na watu sita wote tulikuwa bidi tuungane, tuwe kitu kimoja, tuelewane, tuungane kwa kila mmoja wetu, tusije tukapishana hapo alafu baadaye ikawa majanga mengine.
mshakuwa kitu kimoja.
Kwa hiyo tuwe kitu kimoja. Basi ikawa kweli mwenye kwenda kuchukua sijui juisi ya miwa, mwenye kwenda kuchukua hivi, ili mradi tumpe nafuu mwenzetu. Kweli akapata nafuu. Baada ya siku kama tatu ya nne yake tukasema sasa jamani, haya tusije tukahela zenyewe ndo hizi hizi. Na pale pale Nampula napo tuliuza brinku nyingi, tuliweza kuuza brinku nyingi.
Na wale wengine walikuwa nao wana bring huko, walikuwa mzigo.
Nao pia walikuwa wana mzigo, wana brinku na walikuwa wana hela kadhaa. Kwa hiyo tuliweza kushare kila kitu chetu, tulikuwa tunafanya kwa pamoja.
Pamoja.
Tulikuwa hatujali kwamba huyu tumekutana naye au tutoka wote, lakini wote tulikuwa sasa kitu kimoja.
Hicha nani? Imagine Tanzania wote ni Watanzania, ni ndugu.
Wote wa Tanzania. Na hapo ndo utajua kweli hii mnapokutana sehemu tofauti na huku kwetu mnakuwa ni kitu hiki kimoja.
Watanzania wakikutana sehemu kitu kimoja
Lakini mtakapokuja, yani hii mambo mengine yanakuwa ni huku huku kwetu tu, lakini
ni huku huku, lakini sifa hiyo ya Tanzania tunayo.
ni kweli tunakuwa kitu kimoja.
Unapokuwa nje ya nchi basi mnakuwa kitu kimoja.
Nakuwa kitu kimoja. Kuna baadhi tu ya watu, kwa sababu kulikuwa kuna sifa mbaya vile vile. Kuna baadhi ya watu walikuwa wakifika wakipotea, kama unakwenda Kilimani unakutana kuna watu ambao unawakuta wenzenu wamekaa muda mrefu pale, hawana ujanja wa kupata hela za kuweza kwenda mbele. Walikuwa wanakamata hawa hawa Bongo, wewe si fresh umekuja new, wanakukamata wewe, wanakuchukulia zile brinku, wanakuchukulia hela, alafu wanaondoka.
Wanakusaula zote.
Lakini kwa bahati nzuri sisi tulikuwa tuna umoja ule wa kweli. Alafu tulikuwa ndo tumeshachanganyikiwa kupita kiasi, nasema yoyote atakayesubutu kumgusa yoyote mmoja kati yetu, sisi ndio tutamzikia hapa hapa. Maana hapo tulikuwa tushabadilika sasa mpaka roho.
Mpaka roho
Na hivi tuliingia kwenye jeshi lile pale, lilitubadilisha, ikawa sasa tukawa tumebadilika hata tabia.
kwenye jeshi ile,
Kwa yoyote yani tuliokuwa tunakutana naye huwezi kumzingua hata mmoja wetu.
yaani kama mbwai mbwai tu.
Kwa hiyo hata tulipokuwa tunafika wale wenyeji wengine tunaowakuta wako pale, sijui wengine, kwa sababu kuna watu wengine ambao walikuwa hawaendi mbele, Mtu ana miaka 3 yuko pale pale kakita hapo hapo.
Kaukita hapo hapo tu.
Kwa hiyo mkienda nyinyi anaona unafuu ni nyie hapo. Umeona, kwa sababu mna bidhaa, mnauza, mnafanya nini, ndio mtasaidiana naye bwana, atawaitieni watu, atawaleta, kwa sababu yeye anaongea Kiportugizi, sisi wakati huo hatuongei, hatujui. Kwa hiyo.